Mapinduzi. Hakika kabisa. Jana ikishuhudia fainali ya aina yake kabisa, baina ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wakatamiwa wa Mtibwa, na Mtibwa wakitawazwa kuwa machampioni wa michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi.
Ni kweli.
Una swali
Maswali lazima yatakuwepo mengi sana Maulid.
kuhusiana na ubingwa wa Mtibwa? Maanake nazungumzia ubingwa wa Mtibwa. Sasa au maswali gani wewe unayo?
Maswali yanaweza yakawepo ndani ya ubingwa wa Mtibwa kwa sababu kuna mambo mengi sana yalitokea katika ile mechi.
Ehe.
Yes, lakini kabla ya kufanya hayo yote tupate nafasi kwanza ya kusikia kutoka kwa mwenzetu Hashim Kasim mambo jinsi yalivyokwenda.
Yote.
Mtibwa tayari wameshakuwa mabingwa. Sasa baada ya hayo nini tena ambacho kiliendelea ambacho sisi hatukifahamu?
Baada ya hayo.
Kuna mazungumzo baada ya ule ubingwa.
Maanake ubingwa ni sehemu moja.
Yes, sasa sehemu nyingine ndio inabidi tusikie kabla sasa ya kuja kuchambua hapa.
Tusikie sasa huu ubingwa umeleta kizaazaa gani? Haya, tuvuke basi maji.
Sahihi kabisa. Tuvuke maji.
Mashindano ya Mapinduzi Cup yamemalizika. Mtibwa Sugar ndio mabingwa wapya wa mashindano hayo baada ya kuweza kuwafunga Simba bao 1-0 katika fainali zilizochezwa katika uwanja wa Amani. Zuberi Katwila ni mwalimu wa Mtibwa Sugar, anazungumziaje mchezo na ushindi kwa ujumla?
Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri, miaka yote tunashiriki na mpaka leo hii tunashiriki, mashindano ni mazuri na yana heshima yake, ndio maana tumeyatendea haki, kwa maana tumeingia na tumechukua kombe. Kwa hiyo tunaheshimu na tunaendelea kuyaheshimu vile vile, kwa maana kwa wachezaji wangu wamejiwekea historia ambayo ilikuwa tumeweka hapo nyuma kipindi nacheza na sasa hivi niko kama mwalimu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, tunarudi katika ligi kuendelea na performance yetu. Mchezo leo ulikuwa mgumu, nilikuwa nacheza na timu bora. Sasa ukicheza na timu bora lazima uingie na mbinu za kupambana na timu bora. Simba ni timu bora, lazima ujiheshimu na vile vile ucheze kwa tahadhari muda wote, ile dakika 90 asiweze kukupa madhara yote. Kwa hiyo mimi nashukuru nimefanikiwa katika hilo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, hamna jila ziada zaidi. Siri ya ushindi. Kuheshimu Simba. Ukimheshimu Simba unaweza kupata matokeo, lakini ukimdharau atakufunga muda wote. Simba ni timu bora kama nilivyosema. Kwa hiyo ukicheza na timu bora nenda na mbinu za kupambana na timu bora. Wewe usiseme unamdharau kama Simba hana kitu, yao mambo ya kizamani. Cheza na timu bora, ingiza mbinu zako, unaweza zikakupa matokeo.
Humud ni mchezaji wa Mtibwa Sugar, amesema mipango ya ushindi iliandaliwa na walimu.
Siri kubwa anayo walimu wangu kwa sababu wameniamini, nimerudi Mtibwa, wameweza kunitengeneza katika mazingira wao wanajua ni namna ipi, wanajua mimi wanaweza kunitumia. Hicho ndo kitu ambacho mimi pia kimenipa faida. Kwa hiyo niwapongeze walimu wangu kwa wao kuona ni namna ipi wanaweza wakanitumia. Wanaitumia katika mazingira ambayo wanaonekana. Mpira mchezo wazi, siku nyingine unaweza ukamka vibaya, siku nyingine mambo yakawa mazuri kwako. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo tumepambana, tumeweza kushinda. Alhamdulillah. Nafikiri kauli yangu niliyoizungumza watu waache barabara.
Super Senior ni mshabiki kindakindaki wa Mtibwa Sugar hapa visiwani Zanzibar, anaelezeaje furaha yake?
Hii nilijua mapema. Ndio maana leo sikutaka miwa, sikutaka lolote, nilikuwa nataka ushindi tu. Kwa hiyo mimi kuifunga Simba, nawaambia Simba kama tena kucheza nchi yote hawezi kunifunga. Simba bara unifunga kwa sababu ya marefa. Wewe umeona leo penalty kutolewa, lakini bado tumefunga, hawezi kutufunga. Najisikia furaha sana kwa sababu timu tumesimamia, mimi na kakangu watu wawili tu, lakini kama milioni 4 tumeweza kuwashinda sabiki tele humu ndani. Kwa hiyo tunafurahia ushindi huu wetu na ili kombe tunaomba inshallah liende Manungu.
Kwa upande wa Simba nilizungumza na Rasta Nyoni, yeye anauelezea mchezo wenyewe ulikuwa wa namna gani.
Mchezo wa leo kwa sema kweli tunashukuru Mungu tumecheza salama, tumemaliza salama. Kwamba tumeweza kucheza, tumepambana kadri ya uwezo, lakini kwamba tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata, wametumia. Ndio mpira umeisha. Tunajifunza vitu vingi, tumejifunza vitu vingi, lakini na imani kwamba kocha ameona makosa tuliyofanya, nadhani tutafanya marekebisho. Nadhani tutaweza kucheza vizuri mechi inayofuata. Tusaidia sana, imetusaidia kwa sababu tulikuwa pamoja muda mwingi sana, mazoezi ya pamoja, kwa hiyo ametusaidia vitu vingi sana.
Naye shabiki huyu wa Simba amewapongeza Mtibwa Sugar kwa kuweza kunyakua taji hilo.
Unajua sisi tulipata nafasi, lakini kwa bahati mbaya kwamba hatukuzitumia, lakini wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia. Ndio jambo ambalo la msingi ambalo linaweza kulizungumza kama mimi shabiki. Mpira una matokeo matatu. Yaani mtu unaweza kuongea vyovyote unavyojisikia kama wewe mshabiki au wewe ukiwa unavyojisikia kuongea unaweza kuongea, lakini ukweli kwamba inabidi tulipokee, kwa sababu tukiongea vingine yani hatutakuwa tuleti maana au utakuwa sio mwana michezo. Nakiri kwa sababu wameshakuwa mabingwa na kiukweli kwamba wametuzidi na ndio maana amekuwa mabingwa. Yaani sina namna nyingine ya kuongea chochote zaidi ya kuwapongeza.
Mtibwa kwamba wamefanya vizuri, basi haina sababu ya kusema kuongea vingine vyovyote.
Kwa upande wa kamati ya mashindano hayo imesema michezo imekwenda vizuri, ila haikufurahishwa na kauli za mhamasishaji wa Yanga zilizoweza kutolewa. Maalim Khamis ni katibu wa kamati hiyo ya mashindano ya Mapinduzi na hapa anafafanua.
Wamefanikiwa na wamefanikiwa sana, na kila mwaka naona nazidi kuwa na hamu, pamoja na kuwa na mfumo tofauti kulinganisha na mwaka jana, lakini kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikiwa. Timu zimekuwa na nidhamu, wamecheza kwa ushindani, waamuzi wamecheza kwa haki kwa kadri inavyowezekana, lakini pia wananchi wamejitokeza kwa wingi, na serikali imeipa nguvu sana kamati hii kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake kama ilivyo tulivyokuwa tumekabidhiwa. Nafikiri kwa ujumla tumefanikiwa, isipokuwa hatukupenda hata kidogo kauli za msemaji wa Yanga. Si kauli za kujenga, si kauli za kiungwana kwa mtazamo wetu sisi, na ni kauli ambazo zilikuwa kama zinakebehi hivi, na kauli kama ile haikutakiwa kabisa kutolewa na viongozi wa Yanga au wasemaji wa Yanga, kwa kuangalia historia ya nchi hii. Mashindano haya ni makubwa kama mnavyojua. Angalia Zanzibar leo imesimama kabisa, na hakika Tanzania kwa ujumla, Afrika Mashariki kwa kweli wanaangalia mashindano haya. Leo tunavyozungumza hapa kulikuwa na press officer wa CAF anakuja kushuhudia mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Wenzetu wa Uganda mara nyingi wametuambia kwamba hakuna mrindimo na hamasa kama ambao umeona Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo mashindano haya ni makubwa sana kwa nchi yetu, yana historia kubwa, tunaadhimisha maadhimisho ya Mapinduzi. Kwa hiyo mtu kukebehi kwa kweli kwa njia moja au nyingine si jambo zuri. Nafikiri ni jambo ambalo litakuwa kuzingatiwa kwa wasemaji wanaokuja, waangalie, wachague maneno ya kuzungumza kwenye mashindano kama haya. Changamoto kubwa ni ratiba ilikuwa imebana sana, na ndio maana tumeanza kwa knockout. Tukawasiliana na wenzetu wa TFF watupe muda zaidi ili kuziruhusu timu zao, pengine na timu za nchi nyingine ambazo tunakuwa tunaalika, ili tuweze kwenda mfumo ule ule wa makundi, tuende robo finali, nusu finali na baadaye finali.
Kombe la Mapinduzi limekwisha na Mtibwa Sugar ndiyo mabingwa. Kutoka Zanzibar, mimi ni Hashim Kasim, Sports Arena.
Asante sana mwenzetu Hashim Kasim kutoka visiwani Zanzibar kwa taarifa nzuri kabisa hiyo, na umepata kusikia mengi kutoka huko. Sasa mashindano limekwisha sasa, ni mabingwa.
Kombe la Mapinduzi limekwisha na Mtibwa ndio.
Hilo swala limepita.
Nimsikia kuna mshabiki mmoja alikuwa anazungumza hapa, mshabiki mmoja katika maoni yake hapa alikuwa anahojiwa na mwenzetu hapa.
Hashim,
Zungumza bwana, pata ushindi huko sijui nini, sijui hivi hivi, inawezekani hawa. Shabiki nimemsikia.
maneno huwa yanaongelewa tu siku zote Maulid, na mashabiki siku zote wanaendelea kubaki kuwa mashabiki, na kitu kama ukikikosa lazima utasema sizitaki mbichi hizi, hata kama zimeiva, siku zote inabaki kwa hiyo.
Ya mwingine asa jeshi la watu wawili sijui sisi tumepambana, kupambana ni huyo Mtibwa. Jeshi la watu wawili tumepambana wenyewe.
Huyo bwana ni rais wa Mtibwa.
Yule yuko Zanzibar pale.
Yupo Zanzibar pale. Rais wa Mtibwa anajiita rais wa Mtibwa.
Hivi Mtibwa kumbe kuna rais pia.
Shabiki mkubwa kweli wa Mtibwa Sugar.
Mtibwa. Tuliona hata siku ile walivyofunga Yanga, tamba
Ikawa mambo ya upande wa pili,
Huyo bwana.
sana yule.
maneno mengi.
Bana ndio hivyo.
Sasa nadhani ni muda sahihi wa kumulika mechi hiyo kwa ujumla jinsi ilivyokwenda. Naamini pia wachambuzi wetu wana mengi na walishayaongea pia, lakini si haba pia tukaendelea kujazia jazia. Bila shaka tukianza na George Ambangile, Mtibwa wamestahili kwa kiputi ambacho wamekipiga jana kuwa mabingwa, maana walidhamiria hilo.
Kwa 100%. Jana walikuwa better side, hilo bila kupepesa macho. Mtibwa alikuwa better zaidi kuliko Simba, na alikuwa better katika maeneo mengi zaidi kuliko Simba. Kwanza katika fainali yoyote, kabla hujaongea mbinu, kabla hujaongea ufundi wowote, wachezaji wenyewe, nani anautaka sana mchezo kuliko mwenzake, nani anaonesha anautaka zaidi mchezo kuliko mwenzake. Mtibwa alikuwa anaonekana anautaka sana ule mchezo kuliko hata wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba walikuwa wameingia kama na mentality kwamba tutawafunga Mtibwa muda wote, tutafunga goli muda wowote tunaoutaka sisi. Kwa hata ukiangalia body language yao jinsi walivyokuwa wanacheza uwanjani, hakuna urgency, yani hakuna kwamba kusema hebu tuwafunge hao.
Ndio.
Hakuna ile aggressiveness kwamba tunakwenda kweli kupambana uwanjani. Mtibwa kila mchezaji kuanzia golini mpaka hata ukimuona Shabani Kado jinsi alivyokuwa golini muda wote yuko active, muda wote yuko alert, yani anaongea muda wote. Mabeki wote wale wawili wakati, ma fullback Midfield mpaka safu ya ushambuliaji, Jafari Kabaya kiukweli aliwapa a proper game ma center back wa Simba. Especially alikuwa mjanja sana, alikuwa anajua kwenye nguvu asingemweza Tyron. Hata kwenye foot race alikuwa anamchagua sana Nyoni. Jana kama mara mbili mara tatu vile inapigwa ndefu, anautanguliza, twende mimi na wewe, anamzidi Nyoni kweli. Na jana Nyoni atakuwa labda kuna kitu tayari kimeingia kwenye akili yake. Inawezekana baada ya jana akaanza kusema miguu tayari imenisaliti, kwa sababu yule bwana mdogo amenionyesha kwamba miaka 5 6 iliyopita nilikuwa naweza kupambana naye, lakini kwa jana hata yeye itakuwa imemuingia akilini, anaona hapana, kuna jambo, kuna jambo.
Ndio.
Lakini Mtibwa overall walikuwa better, walikuwa well organized, walijiorganize vizuri sana, walikuwa wanazuia kwa discipline moja kubwa sana.
Ndio.
Simba hawakuwauliza maswali magumu Mtibwa. Na mimi naamini wachezaji wa Mtibwa uwanjani kuna muda inawezekana walikuwa wanacheza alafu wanaangaliana hivi, I say siamini kinachotokea. Ni kweli hiki ndo ambacho Simba wanatupa katika fainali? Mbona wanatupa easy game kweli kweli ya kudili nayo? Kagere walimuisolate mbele peke yake. Dickson, Job na mwenzake, ni kwamba Dickson alikuwa anaruka na Kagere, center back mwenzake anaenda na usweep nyuma. Kama ikidondoka mbele yake Umudi anaenda anachukua second balls. Easy. Kiukweli naangalia mpira afu naona Mtibwa inawezekana waamini macho yao kitu ambacho wanakutana nacho. Inawezekana walikuwa wanaamini kwamba watakutana na proper game, lakini ilikuwa so easy. Peke yake labda Chama alikuwa akijaribu kuspeed up mashambulizi, lakini wengine wote either one touch, two touch, three touch, mpira anauchelewesha, sehemu ya kumove haraka hawaendi. Mafullback wawili ni kama vile walikuwa na handbrake, twende au tusiende. Walikuwa hawajui muda gani wa kwenda, muda gani wa kusubiri. Muda wa kusubiri wenyewe wanaenda, muda wa kwenda wenyewe wanasubiri. Ilikuwa ni kama vile ilikuwa wageni kwamba hawajui nini kinachotakiwa kufanyika uwanjani.
Hiyo sio kwa sababu ya swala la mfumo ambao umebadilishwa na kocha Svendo umepelekea mambo kwenda ndivyo sivyo.
Na matumaini yangu ni kwamba waliufanyia kazi uwanja wa mazoezi. Kwa mpaka mwalimu anachagua kikosi cha kwanza na anabadilisha mfumo, maana yake walifanyia kazi uwanja wa mazoezi.
Lakini walifanyia kwa muda gani? Hilo ndio swali la msingi. Huenda walifanyia lakini hawakuweza kukop nao kwa haraka.
Na huwa mara nyingi tunasema uwanja wa mazoezi kwa kocha yoyote mzuri ni dialogue. Unaongea baina ya kocha na wachezaji. Mchezaji hutakiwi kuwa robot. Unaweza ukamfuata kocha kumwambia I don't understand, sielewi hiki kitu, na tuna siku moja tu kabla ya mechi. Kwa kama unanyamaza maana yake umeridhika. Lakini kama unaweza kumwambia kocha, kocha mimi sio robot, hiki unachofanya sasa hivi sikielewi.
Sikielewi.
Kwa atatokea wa kwanza, wa pili, wa tatu, kocha naye ataongea na msaidizi wake. Hatuwezi kwenda hivi, hem twende kwanza na kitu. Lakini kama anaona uwanja wa mazoezi uko kimya na unacheza kile anachokitaka, obvious kwenye mechi atamwambia basi twendeni tukacheze tena hivi hivi. Lakini hatutakiwi kutoa credit, kuaibia Mtibwa credit yao. Hata kama tusisingizie mfumo labda wa Simba ama wachezaji wako vipi, simply Mtibwa walikuwa better on the day kuliko Simba. Kwa hiyo tunaweza tukaongea siku nzima Simba mfumo wao, mchezaji akufanya hiki akufanya vile. Mtibwa pure and plain walikuwa better kuliko Simba kwenye organization, kwenye kukimbia zaidi uwanjani, kwenye discipline ya mchezo, ile desire ya kuwin ball kwamba mimi nataka kwenye 50-50 mpira ni upate zaidi yako. Mtibwa alikuwa hawajali maumbo ya Simba, mimi nina desire ya kuupata mpira kuliko wewe. Kwa hiyo unaweza ukasema kocha alikosea mfumo, lakini cha kwanza mchezaji nionyeshe yale matamanio uwanjani. Huu mpira nautaka kuliko wewe, nataka kukimbia zaidi kuliko wewe, nataka kupambana kuliko wewe. Mtibwa alikuwa amejitoa 100%. We are going to fight. Mkituzidi kwa ufundi na mbinu, fair play, tunanyosha mikono juu, chukueni taji. Lakini cha kwanza tutafight uwanjani, nita win second ball, nita win 50-50, nita win first ball. Baada ya hapo sasa tuongee kuhusu mbinu. Kwa hata kipindi cha kwanza Mtibwa angeweza kuondoka half time na magoli mawili matatu, simple, kwa sababu ali create better chance kuliko Simba.
Du. Eh? Bana, tutarudi pia kumsikia Ricardo Momo naye uchambuzi wake kuhusiana na hilo, alafu pia kwenda sasa kuyaangalia yale ambayo yametokana na fainali yenyewe, maana kuna mambo yamezuka baada ya fainali yenyewe.
Ndio.
Fainali haijatuacha salama hii.
Haijaisha finali.
Sasa twende tukawasikilize kwanza Vodacom ambao tutakwenda kuungana nao katika kivumbi cha pili cha kabumbu la nyumbani.
Ndio. Sahihi.
Hapa malipo nyumbani.
Yote kutoka benki tunaweza fanya malipo na mitandao yote tunalipa bila wasi. M-Pesa hatubagui, hatuchagui, fanya malipo tu kwa lipa namba. Hapa malipo nyumbani, lipa kwa simu. Kutoka mitandao yote, lipa kwa simu. Hata kwa kutoka benki, lipa kwa simu.
Ndiyo, M-Pesa hatubagui. Lipia huduma na bidhaa kwa simu kutoka mitandao yote na benki. Lipa wafanyabiashara wanaopokea malipo kwa M-Pesa popote Tanzania. Kweli, pesa ni M-Pesa. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sports Arena. Sports Arena. Wasafi FM.
Dela Boss, naitwa Haji Sunday Manara, msemaji wa mabingwa wa nchi na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Sports Club. Mimi ni msikilizaji mzuri wa Sports Arena ndani ya Wasafi Radio. Usikose, hapa ndiyo kila kitu, mambo ya kisport.
Sports Arena.
88.9 Wasafi FM. 88.9 Wasafi FM.
88.9
Hii ni yetu sote.
Wasafi FM.
Tuna dunda tuna dunda dunda mpaka kwenye hazina ya madini pekee duniani, madini yenye kuwaka juu ya kilele cha mlima mrefu Afrika. Madini special kimichezo yenye marashi ya karafuu. Kivumbi cha soka nyumbani kinatimuliwa rasmi sasa kwenye kivumbi cha pili cha soka la nyumbani.
E bana, hiki ni kivumbi cha pili cha soka la nyumbani, na hapa tukitiwa nguvu na Vodacom.
Ndio.
Vodacom ndio.
Ndio sasa Vodacom bwana wanakwambia katika mwezi huu wa Januari ukiwa na Songesha hakuna tena ile njaa nuari, kwani Songesha iliyoboresha inakuwezesha kukamilisha miamala mingi zaidi. Vodacom M-Pesa sasa wameboresha huduma zao zaidi, huduma za Songesha, na ukiwa na Songesha bwana unaweza kutuma pesa kwenda M-Pesa, kutuma kwenda mitandao yote mingine, kulipia bili mbalimbali kama luku, bili za maji, vingamuzi, kutoa pesa kwa wakala, kununua bando, kuhamisha pesa kwenda benki, kulipa kwa simu kwa wafanyabiashara wenye lipa namba za M-Pesa na kadhalika. Usikwame tena, kisa salio limepungua Januari hii. Malizia miamala bila kwikwi ukiwa na Songesha iliyoongezwa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Songesha kujiunga au kusongesha muamala. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Songesha kubwa zaidi. Kweli pesa ni M-Pesa, yajayo na furahisha. Muko tayari nyinyi?
Tupo tayari.
Wajuzi.
Kitambo.
Ala. Bana Ahmed, umesikia taarifa za Zanzibar?
Nimesikia bwana taarifa za Zanzibar.
Ndio. Una lolote la kumuuliza Ricardo Momo bwana?
Mimi ninayo mengi.
Maalim Zingizi.
Hakuna tabu, mimi ninayo mengi sana kwa sababu mechi tulitazama kuifuatilia kuanzia inaanza mpaka pale ambapo inatamatika.
Naam bwana Zigezi.
Bila shaka kuna mengi ambayo George Ambangile ameyazungumza katika mechi hii, lakini kuna moja ambayo nataka ufafanuzi kwa wachambuzi wetu.
Ndio.
Tunafahamu Simba uhatari wake ulipo ama ulipokuwepo siku za nyuma inapokuwa uwanjani pale sasa, hususan inapokuwa na mpira. Lakini jana Mtibwa Sugar ilikuwa ikiwa na mpira, ikiwa na umiliki wa mpira, ulikuwa unaona uhatari wa Mtibwa wakiwa na mpira. Simba ilikuwa ikiumiliki mpira, una uhakika kabisa zitapigwa pasi nyingi za kutosha, lakini madhara yalikuwa hakuna kabisa. Huu hatari wa Simba umekwenda wapi? Ama umetoka umepotelea wapi hasa, ama ulipotelea wapi katika mechi ya jana?
Kwanza niseme mabadiliko ya mfumo ndio yamefanya kwamba Simba kutoka kwenye uhatari wa mwaka jana uliokuwa nao. Ukiangalia mwaka jana Kagere alikuwa ana mwendelezo mzuri sana. Alikuwa kila game anakuwa ni striker hatari. Lazima afunge goli, kama sio moja mbili atapiga tatu. Kwa sababu alikuwa anacheza double striker na John Bocco au aidha Emmanuel Okwi. Na mara nyingi mpira wa Kiafrika, unajua Ahmed, watu wakabi nafasi. Watu wanakaba man to man. Kwa ili uweze kuwin lazima uwe na striker mbili kule juu, sio striker moja. Kingine It's okay, sio mbaya, unabadilisha mfumo, haikatai. Lakini unabadilisha mfumo kama ule ambao unataka kutumia mbele striker mmoja, mawili, lazima uwe na winga ambazo zina uwezo kuingia katika box kwa haraka zaidi. Au lazima uwe na midfield ambazo zina macho ya ziada, yani one chance one, yani wanakuwa umefahamu vizuri. Midfield ambazo zenye kutengeneza nafasi kwa hatari zaidi, kwa haraka zaidi, ambazo yani hazijalala, au winga ambazo zenye speed kutoka pembeni na kwenda ndani kwa haraka zaidi. La nafasi na kingine cha tatu, ili kuweza kummiliki sasa mpinzani wako asiwe na madhara kwako wewe, mnapopiga pasi zenu hakikisha kwamba mpira unapopotea tu basi muweze kufanya kazi ya haraka kuwahi na kuchukua ili wasiwe na madhara wapinzani wenu. Lakini ukiangalia kwa jana Simba alikuwa anamiliki mpira vizuri, lakini mpira unapopotea katika miguu yao, Mtibwa alikuwa wakiupata walikuwa wanatoka kirahisi zaidi mpaka kufika kwenye eneo la Simba pasipo kupata bughudha aina yoyote.
Nila.
Ilikuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ili uwe timu bora, kuna timu nzuri na timu bora. Ili uwe timu bora lazima ujitolee kwa 100% kwa kila hali. Yaani si kucheza tu mpira. Hata unapopotea mpira unawezaje kufuata na kufukuza na kuchukua ili mpinzani asiwe na madhara kwa upande wako wewe. Kwa Simba kilikosekana. Mtibwa alikuwa wao wana mark chini, Simba anapiga pasi zao. Lakini Simba akikaribia kufika kwenye hatari ya eneo la Mtibwa, unaona kabisa Mtibwa anavyojitoa ili kuzuia ile hatari. Na wanapochukua wao Mtibwa wanatoka kiwepesi, wanakwenda mpaka wanafika kwenye eneo la Simba pasipo kupata bughudha yoyote. Mfano kama goli la kwanza alilofunga Hawadhi Salum. Hawadhi Salum amechukua mpira pembeni, amepiga 1-2, anakwenda 1-2, yuko yeye peke yake. Kuna Mkude pamoja na ule namba 2 wao nani, Haruna Shamte. Wanamfukuza kama wanamfukuza bi harusi. Yaani ule Awadhi anakwenda hivi, yaani anakwenda hivi na speed hivi. Wale wanamfukuza kama wanamfukuza. Yaani hata mtu anajitoa kwamba niende kwa speed. Mfano haya, labda nikupe mfano mmoja, tuanze mechi ya Atletico de Madrid na Real Madrid. Atletico dakika 80 kama na 4 hivi, Morata alipata nafasi, chance kabisa. Alikuwa anakwenda kumuona Courtois. Lakini ule Valverde, ule midfield Valverde ametoka speed, amemwahi, amekwenda kumkwatua kwa nyuma, akaboka kadi nyekundu. Lakini mwisho wa siku amekuwa man of the match. Kwa sababu alijua madhara kwamba anaona kusababisha.
Kwa sababu alijua madhara ambayo Morata anakwenda kusababisha.
Ndio jana ilikuwa nafasi ile goli alilopata Mtibwa. Ule mchezaji alipokuwa na dribble tu ule mpira, alipokuwa anapoelekea kwamba anakwenda kwenye hatari, kulikuwa kuna Haruna Shamte na Mkude, walikuwa na uwezo wa kwenda kumwahi speed na kumvamia na kuchukua mpira au acheze faulo. Lakini kwa sababu Simba wachezaji wao wamejeka, wao ni mafundi, wataalam, ni timu bora. Kwa wao wataka uzuri wao waoneshe kwenye kucheza tu. Kwenye kazi nyingine wao ndio hawapo.
Hebu tuwekane sawa hapa. Kuna kuaminiana kupita kiasi, kwa sababu umezungumza Mkude kuwa katika nafasi pamoja na Shamte ya kumzuia ili asiende kufanya madhara.
Ya kumzuia. Ya
Tuliona katika mechi ya Simba na Yanga, Mzamiru naye alikuwa na nafasi ya kumzuia.
nafasi ya kumzuia.
Ni kuaminiana kupita kiasi kwamba mwenzangu anaweza kufanya jambo hapa.
Ni organization simple. Kujua role yako uwanjani ni nini, kazi yako uwanjani ni nini. Momo amezungumza kuhusu mawingers. Kuna kipindi nilikuwa naona Simba walikuwa naro sana, muda ambao Chama na mpira Simba walikuwa very narrow, yani Kagere yuko pale, Rashid Juma pamoja na Miraji wote wako pale katika straight line ndani kabisa ya box la Mtibwa.
Ndio.
Ukishafanya vile manake unahitaji mafullback wako wasogee juu, lakini mafullback walikuwa wasogee juu. Kwa hiyo hata jinsi gani Chama anapasi mpira vipi, wale waliokuwa naro hakuna anayefanya running behind.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta Ponela, Dickson Daudi wote wako comfort, kwa sababu Kagere namuona yuko mbele yangu, Rashid Juma huyo hapa, Miraji huyo hapa, hakuna mtu anayekimbia nyuma yangu. Tucheze hata dakika 200 kwa sababu muda wote nakuona ukipasiwa mpira na kugonga kwa nyuma, bang, mpira unaondoka. Lakini Simba walikuwa wa win second balls. Katika football sasa hivi ukishindwa kuwin second balls nyingi sana uko matatizoni, kwa sababu utakuwa unaruhusu transition kutoka kwa yule mpinzani wako. Awadhi pamoja na Umudi. Simba ilikuwa ikipiga mpira ile second ball wanaoipata pale pale wanaurecycle mpira kwenda mbele haraka sana. Na walichokuwa wanakifanya beta Mtibwa. Hapa kuna muda mwingine huwa tunawasahau wa makocha wazawa. Credit kubwa sana kwa Zuberi.
Katwila, ya.
Alijua Simba udhaifu wao uko wapi. Wale masenta back wawili walikuwa isolated sana, walitengwa kwa sababu Shamte na Gadiel walikuwa wanasogea juu, alafu walikuwa wanaacha space nyuma. Ukimwangalia jana Jafari Kabaya ni mara chache sana alikuwa katikati, muda wote either yuko kulia ama kushoto. Kwa wale mafullback wakiondoka anajua space iko kule. Umudi na Awadhi wakiwin ule mpira wanaupiga kule, na alikuwa amemchagua Maksudi Erasto Nyoni. Hii mashabiki wa Simba wanaweza wakawa wanasikitika sana, lakini kuna muda unabidi unakubali kwamba bwana mkubwa sasa hivi miguu inamsaliti.
Kabaya maksudi alimchagua Nyoni kwamba anajua nikisema nikae naye hivi Bennett sitomweza. Nyoni yuko clever ya Kabaya.
Kibaya sio? Ivan Kibaya.
Nyoni yuko clever, atamgonga mpira atachukua. Alichokuwa anakifanya yeye anamwambia pigeni kule nikimbizane naye. Na kama mara tatu alikuwa anamchukua vile anaenda mpaka anaingia penalty box. Simba alikuwa anatakiwa react once mpira ule ukipotea pale pale unajua unanusa hatari. Space iko wapi? Iko nyuma. Drop off haraka sana, drop off. Kwa sababu
Kwa bila shaka haikuwa sahihi kumwanzisha Nyoni pamoja na Tyron Santo.
well, kuna muda unaweza
Kwa aina sioni kama kuna ambaye ana kasi sana kwa hivi sasa. Kwa hao wawili ambao wapo.
Ahmed,
Angalau wao unamwona kuna sana pambana. Kasi yake kidogo bado ipo.
ya Ahmed, muda mwingine unapokuwa unazuia tunasema ni positional play. Nusa ile hatari. Unaweza ukawa na kasi kama Usain Bolt, lakini kama huwezi kujiposition vizuri, kila wakati utakuwa wewe muda tu wa kuchungulia yuko wapi, yuko wapi. Lazima ujue kabisa mpira tukishaupoteza that's a danger. Hiyo ni hatari kwa sababu mpira huko kwetu tena. Kwa hiyo Umudi ana mpira, hakuna pressure kwenye mpira. Kocha yote duniani atakufundisha kama mpinzani wako ana mpira na hakuna mtu anaenda kumwekea pressure, nyie safu ya ulinzi mnachotakiwa kufanyaje? Drop off, kwa sababu space ndio iko nyuma. Mpira mmoja tu over the top unaenda kwenda kuwaharibu. Kwa wakati Umudi na Awadhi wana mpira, ilikuwa inatakiwa Nyoni, Tyron piga kelele, jamani, sisi tuna drop off, tunashuka chini. Mkude njoo, we Gadiel njoo, njoo, tunarudi nyuma. Matokeo yake wengine walikuwa na press akina Kagere, wengine wako katikati, wengine wako nyuma. Kuna magepu makubwa sana.
Alafu goli linafungwa, Tyron pamoja na Nyoni wako sehemu moja.
Wako sehemu moja.
Mabeki wakati wamekwenda pale kwenye mpira huku pako
Wameenda kugongana.
Hata Onesmo alitakiwa afunge kabisa mapema.
wazi.
Kuna muda
Yaani
Unamwona Gadiel anatoka huko kwenye nafasi yake kuja kukava, lakini akashindwa.
waligongana.
Kulikuwa kweupe.
Sasa si ndo tatizo la mfumo si ndo linaingia hapo sasa?
ni communication, mawasiliano, kwa sababu
Yeah.
Mawasiliano.
kabla Onesmo hajafunga goli alipata chance nyingine, ni kwamba Kabaya alikuwa ameenda upande wa kulia, chenga moja ya Kabaya, chenga moja ilimchukua Nyoni, ilimchukua sijui Gadiel, sijui Tyron, yule Onesmo akabaki 1v1 na golikipa Kakolanya.
Ndio.
Kama Onesmo angepiga kushoto au kulia, kushoto au kulia tu goli, sema tu alipiga pale pale central akakamata.
E bana, hii ni Sports Arena, kivumbi cha pili cha kabumbu la nyumbani, tukiwezeshwa na Vodacom M-Pesa. Sasa wameboresha zaidi huduma za Songesha kukuwezesha kufanya miamala mikubwa zaidi na kukamilisha miamala mingi zaidi unapokuwa na salio pungufu. Usikwame tena kisa salio limepungua Januari hii. Ukiwa na Songesha bwana, hakuna ile njaa nuari, kwani Songesha iliyoboresha linakuwezesha kukamilisha miamala mingi zaidi. Fanya kupiga nyota 150 nyota 00 alama reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Songesha kujiunga au kusongesha muamala, vigezo na masharti kuzingatiwa. Tutakaporudi sasa, tutaangalia kile kilichojiri baada ya fainali yenyewe.
Kabisa.
Nyumbani wasikilizaji wametuandikia. Swaleh Suleiman JR anasema kaa Kitenge, mwambie Ambangile goli la Mtibwa limefungwa na Awadhi Salim. Ameandika hivyo. Na Mosha Passion kutoka Kao kwa mali jana nililia sana, kocha wetu kwanza kabisa alidharau timu ya Mtibwa, kaweka kikosi cha kawaida sana, alafu aliwaacha Kapombe na Shibobo eti kwenye mechi ya ligi, wakati mechi ya jana ilikuwa na umuhimu na historia kubwa, na vile vile na wachezaji wetu wamecheza wamechoka, ameandika Mosha Fashion. Mwingine anasema hizi tamthilia za hazina lakini hazina afya kwenye soka letu. Mo lazima atoe pesa ya usajili, sio kutafuta huruma kwa wapenzi wa mpira. Kama kusajili, asajili wachezaji wa viwango, sio kuleta wale ambao wameshachoka, vinginevyo tutabaki kupiga zumari. Mo Sleti Sinema ameandika. Alawa Magomeni Kichangani, hongereni wanatamtam, hakika maneno ya Humudi yametimia. Kaka Kitenge, mimi ni Simba damu, ila jana Simba wamepotea sana. Mtibwa wamecheza. Ramadhani Kilima au Baba Omar wa Vianzini, nawapa hongera sana Mtibwa Sugar, Hans Matayo, Hussein Mohamed Mape wa chuo cha walimu Vikindu Kitenge na wote mlio studioni. Hakika jana nimefurahishwa sana na kipigo cha Simba. Furaha yangu mkitoka studioni, chochote mnachokitaka mkinywa nitalipa. La, la. Kitenge tayari nipo bandarini na Uchebe tukiwasubiri Simba ili tuwape Alkasusu Mujarab wapoze machungu.
Du.
Hamisi Katonye Wasaku njia panda ndogo. Sasa jana baada ya Mechi, mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo kupitia kurasa wake wa Twitter alitweet akisema kwamba yeye amejiuzulu kama mwenyekiti wa bodi
Ndio.
Ndio.
ya wakurugenzi ya Simba na atabaki sasa kama mwekezaji. Na hapo kidogo mimi nilipata shaka kidogo, kwani ilikuwa lazima uwe mwekezaji alafu lazima pia uwe mwenyekiti wa bodi eh?
Hii kidogo
Maana inawezekana ukawa umewekeza alafu usijihusishe
hata mimi sijaielewa.
Hapana, sidhani kwamba lazima uwe mwenyekiti ndo uwe mwekezaji.
eh? Eh? Ndio nilikuwa nasema ilikuwa lazima kwani uwe na vyote viwili kwamba mwekezaji alafu,
Sio lazima, sio lazima, kwa sababu hata wenyewe
Wanasema ili
sababu hii baadaye ndio inaanza unakivua cheo kimoja kimoja kama alivyoanza jana.
walikaribisha wawekezaji wengine.
Wakati mwingine ili biashara yako ifahamu vizuri, lazima kwanza uingie na mwenyewe uangalie faida zake, hasara zake, alafu baada hapo ndio ujue kumbe kwa hivi hata kama ukimweka mtu unakuwa una pressure.
Wanasema ili uwe uhusike katika maamuzi. Uhusike katika
Uhusike katika kwa sababu
Usike.
maamuzi.
unaweka mzigo wako pale.
Sasa ni hatari zaidi utakapokuwa nje tu kuangalia mambo hayaendi sawa na ulikuwa ndani ukashindwa pengine kubadilisha chochote. Unaelewa lakini?
Kwa hiyo hapo yani kwa tafsiri ya haraka haraka unaweza ukiwa nje kama tu mwekezaji likaja likapita wimbi kubwa ama niseme dhoruba kubwa ambalo ukashindwa kustahimili, ukajiweka pembeni moja kwa moja. Hilo linaweza kutokea pia.
Kwa hiyo ni mguu mmoja baada ya mwingine.
Kwa hiyo kaiacha Simba njia panda sasa.
Yaani ngazi kwa ngazi.
Yaani Bwana Maulid ni sawa katika familia yako ukaacha kula ndani na kwenda kula hotelini, ukasema mimi kwanza sasa hivi sitaki kula tena nyumbani.
Ndio.
Naanza kwa hiyo taratibu hapo.
Na sasa hiyo unataka kuleta habari za kuzira.
Hamna, yani ndio.
Wewe mama utaacha.
Yaani lakini nyumbani unaacha hela ya chakula.
Lakini huli nyumbani.
Sasa hapo unakuwa unaanza kuzira, utaachaje kula nyumbani afu kaenda kula kwa mantilie?
Ndio dalili za naniliu kwa mambo mabaya ambayo.
Sasa kwa hiyo bwana mwekezaji ametangaza kujiweka kando kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na atabaki yeye kama mwekezaji tu
Ndio. Kabisa.
Ndio.
na akichagiza kwamba yeye sasa atahusika moja kwa moja katika maendeleo
Ya Simba yenyewe.
ya Simba yale yenyewe. Na haya ndio mambo yalitakiwa yafanyike haya. George Ambangile, sijui kama utanisaidia. Mimi nadhani yeye alitakiwa ajikite moja kwa moja kwenye maendeleo ya Simba yenyewe.
Lakini amegusia kwenye academy ya vijana.
Academy ndio huko ndio maendeleo hayo.
Nafikiri tangu mwanzo alikuwa amejikita huko, sema tu alijaribu tu kukumbushia tu watu. Siamini kama alikuwa mwekezaji afu na mwenyekiti afu ajijikita katika maendeleo ya klabu pamoja na miundombinu yote na soka la vijana, siamini hivyo. Kwa sababu unawekeza vipi kwenye klabu alafu unaangalia tu first team peke yake? Lazima utakuwa unaangalia taasisi nzima ya Simba kwamba kwenye miundombinu kama hivyo unaona viwanja, soka pia timu ya wanawake pia nayo hiyo, sema tu hajahitaji, lakini pia nayo hiyo iko sehemu ya malengo yake. Kwa malengo yake alikuwa katika taasisi nzima ya Simba, sio tu ile first team tu peke yake.
Sasa juu ya hili Mwina Mohamed Seif Kaduguda, yeye ni mwenyekiti, kaimu mwenyekiti.
Kaimu mwenyekiti, yes. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana na suala hilo. Yeye anasemaje?
Mimi niko Zanzibar.
Lakini hizi ndio taarifa za Dar es Salaam. Sasa kama ni hivi inakuwaje Mwina Kaduguda?
Mimi sizifahamu, sasa siwezi kuzisemea kama mwenyekiti wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niletee nilijue jambo, niwe na taarifa kamili ndio niweze kulisemea.
Lakini Mohamed amekasirika sana baada ya matokeo ya jana. Nyinyi hamjakasirika mliokuwa Zanzibar.
Kama anavyosema, unajua mimi ni kiongozi mkubwa kwenye Simba Sports Club, wanaspoti nchi nzima wananitegemea. Sasa nitakapoanza kuzungumzia taarifa ambazo sina uhakika nazo, nitakuwa siwatendei haki wana Simba Sports Club. Kwa hiyo ni vizuri kwanza nifike Dar es Salaam nipate taarifa, nijue ins and alafu naweza nikatoa statement kuambia wana Simba, lakini vinginevyo siwezi nikaongea chochote.
Lakini tukirudi kwenye matokeo yenyewe, si yamewasononesha hata nyinyi, mmeyapokeaje?
Ukweli ndio huo, sina taarifa za kina. Sasa siwezi kulisemea jambo ambalo sina taarifa zake.
Una taarifa hata ya matokeo, kwa maana matokeo ya Simba jana?
Matokeo ya mpira yako ya aina tatu. Kwa hiyo tumekubali, tumefungwa, bingwa wa makombe la Mapinduzi Simba wamekuja na plani nzuri ndani ya uwanja, turuhusu goli moja, tumefanya mistake, na mpira ni mchezo wa makosa, basi tumefungwa. Lazima tukiri kwamba tumefungwa, turudi tujipange kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania bara ili tuweze kuwa mabingwa. Ni kwamba ni mchezo, tumefungwa, lazima tukiri.
Kubali kushindwa tu mshindani, tutajipange upya, tutafute mchawi. Simba tumefika mahala ambapo tumekomaa, tumeshacheza michezo ya kimataifa mingi, tumecheza ligi, Mapinduzi tumecheza muda mrefu. Hatuwezi kuwa na visingizio, tumeyaona matatizo yetu, makosa yetu, mwalimu atufanyia kazi, kwa hiyo tunajipanga upya.
Kwa uwekezaji mkubwa watu walitegemea kombe kama hili la Mapinduzi.
Sio Maulid, mchezo ndivyo ulivyo bwana, mchezo lazima apatikane mshindi, aidha draw. Kwa hiyo kama umefungwa kwenye mchezo, maana yake kuna makosa yamefanyika, ndio maana tumeruhusu goli. Sasa sisi Simba kama navyokwambia, hatujaanza kushindana leo, tumeshindana makombe mengi jana kwenye Champions League.
Sasa
Kwa hiyo tunajua nini kilichotokea na tunakiri kwamba tumepoteza mchezo. Bingwa wa Mapinduzi ni Mtibwa. Tuangalie yanayokuja mbele yetu.
lakini yanayokuja na haya ya Mosi yatakuwa yamewavuruga kidogo.
Simba hatuwezi kutetereka. Haya ni mawimbi katika bahari, hayawezi kumfanya mtu asisafiri.
Lakini mawimbi kama bahari imekaa ilikuwa ishakaa shwari, kwa nini yaje mawimbi?
Sana bahari inachafuka wakati wote, kupwa na kujaa. Ndio maisha yalivyo, maisha yanakupanda kushuka. Kwa yote haya lazima uyakubali.
Kwa nini myakubali kwamba maisha ndivyo yalivyo wakati mlishakaa katika mstari mzuri, mstari wa kueleweka, mstari wenye kusomeka Kaduguda?
Hatuwezi kukaa kwa kusononeka, hatuwezi kukaa kwa kusononeka. Simba tuko imara. Hili ni tukio dogo moja katika mlolongo wa safari ya maisha. Kwa hiyo tunaendelea na kupambana kwenye ligi, kupambana kwenye Champions, tuende kwenye Champions League kama tulivyofanya msimu uliopita, twende mbali ili tuweze kukonga nyoyo za wapenzi wetu, mashabiki wetu na wanachama wetu. Mimi wapenzi na washabiki wa Simba hawezi kufurahia timu yao ikifungwa.
Lakini ndio hata
Ni jambo la kawaida.
Mo kakasirika Kaduguda.
Sasa siwezi kujua yake, ndio maana sema siwezi kuyasemea. Tutakwenda kukaa kwenye bodi ya Simba tutayajadili.
Sasa hiyo bodi itakuwa na mwenyekiti gani wakati mwenyekiti yeye ameshajiuzulu wa bodi?
Vikao ndio mahala pazuri pa kujadili mambo ya klabu. Hatuwezi kujadili mambo ya klabu chochoroni. Simba ni klabu kubwa.
Lakini yeye kashamwaga Twitter yake jana, kapiga Twitter.
Sasa hayo unasema wewe kama mwenyekiti wa Simba, sijapata taarifa hizo Maulid, nakwambia siwezi kusemea kitu ambacho sikutaarifa nacho. Sasa tuwatendei haki wana Simba.
Kwa hiyo mnarudi lini sasa?
Sisi leo tuko njiani tunarudi na Dar es Salaam.
Na bodi mtakutana lini?
Sasa siwezi kujua mpaka nifike
Mpaka uvuke bahari.
mpaka nifike Dar ndio nitajua hizo habari, kwa sababu wewe ndio unaniambia
Kwa hiyo mimi
kama Dewji amejiuzuru. Mimi sina taarifa hizo kama mwenyekiti wa klabu.
nimekuwa mtu wa kwanza kukupa taarifa hizi.
Wewe umekuwa mtu wa kwanza kunipa taarifa hizo kwamba Dewji amejiuzuru, lakini mimi kama mwenyekiti wa klabu ya Simba sina taarifa hizo, sasa siwezi kuzisemea.
Safi kabisa, hamna neno Kaduguda. Basi Naam, ni Mwina Mohamed Saif Kaduguda, Simba wa Yuda.